Leo peke yake wamechijia hapo.
Kwingineko, wafanyakazi wa chuo kikuu cha Nairobi wametishia kugoma baada ya siku 7 kufuatia uongozi wa chuo hicho. Mwenyekiti wa chama cha wahadhiri tawi la chuo cha Nairobi Bosire alisisitiza kwamba wanaitaka serikali kuingilia kati na kumtoa mamlakani mwenyekiti wa baraza la chuo hicho Amukoa Anangwe kwa kile wanachokitaja kwamba ni utumizi mbaya wa ofisi yake.
We are very disappointed that in this era and age, somebody can make arbitrary decisions that affect members of academic staff at the University of Nairobi, where members of staff are required to give their input for the smooth running of the institution. Individuals are making decisions and superimposing them on the members of academic staff. This is infringing on their rights.
The Cabinet Secretary, Honorable Migos Ogamba, acts to stop the toxicity that has been created by Professor Anangwe. And further, we are also giving warning that we are going to call out our members because we do not have any kind of confidence in Professor Anangwe as the council chair of the University of Nairobi.